Ukombozi. Jana nyumba hii watu wanapenda sana kuambiwa, lakini hawapendi kukombolewa. Hii ni siku ya muhimu sana, ni kwa maana inakuwaga ni siku ya lazima ya kuamurisha kile kilikukamata. Basi nikueleze majina yangu ni Apostle Lawrence, na hudumu na kanisa inaitwa Jesus Signs and Wonders International Church. Niko nchi ya Kenya, mji mkuu unaitwa Nairobi, Kasarani. Ukiingia kwa Google Map uandike Jesus Signs and Wonders International Church, itakuleta mpaka hapa, wale wangetamani kuja. Jana nilikwambia ulete wagonjwa leo, kwa maana jana ilikuwa ni siku ya huduma. Siku ya Jumanne ni huduma, siku ya Jumatano ni deliverance. Hiyo inakuwa ni siku ya kukataana na maisha unayokaa isiyo yako. Mimi nalea na nimesema kwa sababu niko na ujumbe Bwana alinipa asubuhi, na nimeshangaa sana kwa sababu ya vile Mungu anavyonena. Watu wengi, ngoja kwanza, wache kuifinya. Watu wengi wanakosa baraka kwa sababu ya kukosa matendo. Matendo kwa kazi ya Mungu ama kwa Mungu. Nilipokuja hapa nikaingia, gari yangu iko pale nje. Nikaambiwa vijana hawa na hawa watu hawajui kuchukua baraka. Nikauliza kwa nini hii gari yako siku yote ya huduma ama siku yote ambaye uko na wao haipaswi ioshwe na wengine, inapaswa ioshwe na wao wakinena, wakijinenea. Haya, hiyo sauti ikaenda, nikaenda mpaka pale, nikageuka, nikaja kuongea na watu walikuwa hapo walevi, wakaanza kuniuliza maswali. Mtu anaweza kuja kwa madhabahu ang'olewe hiyo pepo ya pombe? Nikamwambia hapana, hata unaweza kuja kwa madhabahu na ikose kung'olewa. Wakaniuliza kwa nini? Tukaanza kesi. Nikawaambia ni kwa sababu kama wewe haujakubali, kama wewe haujaamua, kama wewe haujagundua, wewe ni mfungwa, utabaki kuwa mfungwa. Tukaagree. Basi kuja tena kuvuka hapa nikasikia na uambie kazi wanayofanya kwako ndio itafanya wapokee. Sasa huyu naye amekuja, umesikia ile ujumbe yako nayo? Umesikia? Niliambiwa na Mungu juzi usiku, shika huyo mama mkono. Kile kizazi ulikuwa unataka kuinua, kwa maana nilikuwa nasema natafuta watu waliokufa, manabii, maprofetesi. Gani hiyo inalia? Si isime tu. Ni pope wanakuitia tu. Kuna kitu kingine. Uinue manabii, uinue wa mama. Mimi juzi nilisema hapa nataka kuinua hata wamama watakao nini na ni keyboard. Sizime hata kama ni mic sima. Gani nyingine? Epi zime. Gani hiyo? Uinue watu watakao kwenda, kwa sababu kazini nyingi watu ni wagonjwa. Sasa juzi nikafikiria kwenda sehemu fulani, sauti kaniuliza utaacha nani? Kwa maana hii kanisa ni ya deliverance. Kwanza deliverance ni kali sana, deliverance. Sasa nataka kila mtu ajiandae kuchukua kilicho chake. Watachukuaje na kama hawatii kile unachosema? Watawezaje kutii? Siku kama wiki kama mbili niliambiwaje, watu wamekuzoea, wale hawakuzoei wanapokea kwa haraka. Nikakupatia mfano wa watoto wa Eli. Watoto wa Eli walikuwa wa nyumba, wakatoka nje. Watoto wa Eli walijitoa nje, walijitoa nje. Kwa sababu ya nini watoke nje? Matendo yale wanafanya kwa madhabahu inawakataa.
Mimi nimekuambia hivi, mahali nimefika kuna zile step nimepitia, ningetaka na wewe upitie. Sio kusema nilikuwa 100%. Kuna kwingine hata ninakosea. Kuna kwingine naenda najikuta, kwa maana hakuna mtu ajikutagi. Lakini nikirudi najielewa, nasema hii sio situation wangu, narudi normal. Naingia kwa maombi, namwambia Bwana, hii sio yangu, yangu ni laini hii. Ukombozi huwezi patikana hivi hivi. Umepewa mfano, mimi hata sitaki kurudia, kwa maana mimi ningekuja tu nikuombee, niseme nimeachilia baraka kwako, na kile kiko ndani wewe already umekikataa. Kitaniona tu kiondoke, kwa maana already wewe umekikataa na mimi niko na upako. Praise the Lord. Kwa hivyo mwanadamu kama atataka kukombolewa, anataka kukombolewa, lazima akae kama Mungu. Nimepewa ujumbe wa huyu, huyu naona tunasubuana naye huyu, huyu. Na sikuwa najua na kama anakuja. Nikaambiwa kipawa kile ako nacho, kile kinazuia abarikiwe, alikifanya biashara. Huyu alikifanya kama biashara, atoke kwa biashara ili Mungu aweze kumuinua, atumike kama mhuduma. Huyu. Nani niliambia shahidi wangu ni wewe na yule ni shahidi. Nilikwambia hapa na huyu hakuwa amekuja, nikasema nilikuwa na ujumbe, lakini inaniuma ya Denu, kwa maana ako na talent kubwa sana, lakini yeye mwenyewe alifanya kama biashara. Sasa ndiposa anahangaika. Sasa ni wewe sasa, deliverance ni wewe sasa. God bless you. Kaa chini tu. Ni yeye sasa atafanya. Kama atafanya hivyo mtamuona tu. Amekuja nikamwambia mimi nitakuvuruga mpaka hiyo pombe ukinywa unatapika, nitawavuruga. Na kuna wengine wataenda wachapwe, waingie kwa vilabu wachapwe, kwa sababu sio wa huku, lakini wanavutwa kule. Na kwa sababu niko na anointing, mbona nasema kansa itoke na inatoka? Si hata watu tunaweza wangoa. Juzi nilikwambia kwamba tutaiweka sumu ya kiroho, ya kiroho, ya kiroho. Mtu akisikia anasikia ni kama mafi, kwa maana wengine watakombolewa cha lazima. Yesu akazikodolea macho. Praise the Lord. Hallelujah. Mimi kile kinanikasirisha ni urukwa kwa laini. Unarukwa kwa nini? Mbona we unarukwa? Kwanza napigana na wale wadani. Wale wadani ndio mna makosa kubwa. Kwa sababu kwa nini unarukwa? Kwa nini hawa we unasema unamjua Yesu na hata haujapata hata kamkate kutoka kwa Yesu? Haujapata hata kasura. Useme ya kwamba nilikuwa nimechakaa na sasa nilipopatana na Yesu already unatolea mtu testimony. Praise the Lord. Sisi ndiye tutafanya wale wakombolewe. Na nikasema mtu yote mchafu asinikaribie. Kama umeniona na uchafu uniambie. Mtu yote mchafu asinikaribie. Lazima watu wawe wasafi. Sema amen. Huwezi we oshwa roho na nguo ziachwe. Si alibadilishiwa wakati pepo iling'olewa, mtumishi wa Bwana akapewa mavazi meupe na ya kitajiri na akapewa kireba. Salimia mtu mwambie usafi. Sema amen. Lazima tujue jinsi. Sikia hii. Sikia hii. Ujumbe wa siku ya leo, ukitaka kukombolewa lazima ukubali umefugwa. Umefugwa. Unaenda kuhubiria mtu anakuhubiria na ni mlevi. Unaenda kuhubiria mtu anakuhubiria mlevi. Huyu atakombolewa? Hatakombolewa kwa maana haoni amefugwa. Lakini wale na nini hasa kinafanyaga mwanadamu afugwe na shetani awe na uwezo mkubwa wa kumfunga? Hapo ndipo tuko. Kwa maana mimi nataka usome deliverance na uweze kujikoboa wewe. Kwa maana Mungu amekupa uwezo. Amekupa uwezo wa kujikoboa. Ukijua constitution yako ya mbinguni, napaswa kukaa namna gani nikiwa ndani ya Bwana? Nataka kitu kwa Mungu, nitawezaje kufikia baraka kwa Mungu? Nitapitia wapi? Nitajiosha nini? Nitafanya nini angalau nitoke kwetu? Roho ya kutokuolewa ni iache, niingie kwa roho ya kuolewa, nitoke kwa roho ya pombe, niingie kwa roho ambaye haikunywi pombe, nitoke kwa umaskini, niingie kwa utajiri, nitoke kwa magonjwa. Kwetu watu wanakufa na moyo. Huyu amekufa na pressure, huyu amekufa na pressure, huyu amekufa na pressure. Kwani ni kwenu? Uwe na jambo la kujiuliza, nawezaje? Praise the Lord. Na ni nini kilifanyika hii ugonjwa ukaingia?
Ni nani huyu alifanya hivi? Unachunguza kwa maana unataka deliverance. Ukisoma Waamuzi 6, hata sitaki mimi nataka tu nikueleze direction, kwa maana already ulipewa. Kwanza umepewa clearly, umepewa clearly. Umepewa ya kuchukua baraka hapa, umepewa ya kuchukua baraka hapa, umepewa ya kuchukua hapa baraka, umepewa. Yule mama Pita yule nilikuja na hii nikakuja na wacha tu tuwafundishe hii shamba amenunua, hii mchanga nilitoa kwa huyu mama. Hii ni mchanga, nikaenda na hapo nikauma. Alikuwa amekoboa na hapa kanyumba kakushindwa na huyu. Umuulize kwa sababu atakuelezea, kwa sababu ya nyama zake. Ukitaka kuambia atakwambia. Alipoona nimekuja na mchanga na nimeweka mafuta, akauma, akaweka kwa karatasi, akatoshikia kwa mfuko, akatoa sadaka shamba hii, na hakuwa anajua ndio anamenunua. Kama hangeuma hiyo mchanga na atoe sadaka, angenunua? Angepatana wapi? Sasa ni lazima, thank you Mama Peter, kwa sababu ya hiyo. Sasa hii dhambi, salimia mtu mwambie dhambi. Dhambi, ukikaa kwa dhambi na ukae kwa dhambi, hata ugaragario, hata upakwe mafuta, hata mhubiri atoe koti, utembeage nayo, mimi ni Apostle Lawrence. Utakuwa Apostle Lawrence guo, lakini matendo ya Apostle Lawrence itafanya nini? Kwa maana dhambi, Mungu anaonaga dhambi, ana malaika wa Mungu akiona dhambi ana, unanisikiza? Unanisikiza? Kuna matendo umefanya, kana kuna kitu ulifanya na ndio imezuia. Ndio imezuia. Ndio imezuia. Maandiko inasema hivi, ni Waamuzi 6 mstari wa kwanza. Waisraeli wakafanya tena yaliyo maovu mbele za Bwana, naye kwa miaka 7 Bwana akawatia mikononi mwa Midiani. 7 good years wakatiwa kwa mikono ya Wamidiani, wakatiwa nguvu zao za kujilinda wakanyaganywa, nguvu zao za kupigana wakanyaganywa, nguvu zao za kupigana zikaisha. Maandiko inasema walikuwa wanalima, wanapanda, wanalima na wanapanda, lakini ikifika kuvunwa haitaenda kwao, haitaenda kwao, itavunwa na Wamidiani. Wakakaa hivyo miaka 7. Ukienda 6 inasema Wamidiani wakafanywa maskini fukara. 6 inasema wakafanywa maskini. Waisraeli wakafanywa kuwa maskini sana na Wamidiani. Hata Israeli wakamulilia Bwana kuomba msaada, mpaka wakati walililia Mungu kwenda kuomba msaada, wakatubu, wakaanza kutubu. Samueli akawaambia tupeni hizo vitu. Gideoni akawaambia tupeni hizo vitu, wachaneni na hiyo dhambi. Mungu ana uwezo, lakini dhambi itakapoingia, Maandiko yanasema 7, Waisraeli walipomulilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akawapelekea nabii ambaye aliwaambia, hii ndilo Bwana Mungu wa Israeli asemalo, nawapandisha kutoka Misri, toka nchi ya utumwa, nikawanyakua kutoka mikononi mwa Wamisri na kutoka mikononi mwa watenzi wenu wote nikawafukuza.
watoke mbele yenu, nami nikawapa ninyi nchi yao. Nikawaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiabudu miungu wa Amori, miungu ya Amori ambayo mnakaa katika nchi yao. Lakini nyinyi hamkusikia sauti ya Jehova. Hawakusikia sauti ya Bwana, nao wakaendelea kuteswa. Sasa Gideoni amekuja. Gideoni amekuja, amewapa instruction kama vile nimekuja kukupa instruction kile utafanya ili utoke kwa ile situation wewe uko. Kile utafanya ni uoshe nyumba yako ya ndani na uoshe nyumba yako ya nje. Yale maovu uliyakuta kwenu ujaribu kuyaondokea, utafute huyu Mungu, kwa maana kama hamtakaa hivyo, kama hamtatoka kwa hiyo matendo, hiyo matendo ulikuta kwenu, watu wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa wachawi, na sasa na wewe umekuja ukaiga, na unasema hata unamjua Mungu, na hata unasema umeokoka, na hata unasema ya kwamba wewe unajua hata kubatizwa ulibatizwa lini, na bado unabebana na hii, utazidi na kuchapwa, utazidi na kulala njaa, utazidi na kurogwa, kwa sababu hauna uwezo wa kujikinga. Already Bwana ameshaondoka, amesha kuondokea dhambi. Number one, dhambi. Dhambi. Hata tushinde hapa tukiiba nyimbo, hata nipige gita, hata nirukaruke, na kesho hata ugaragare, urudi tena pale uende kwa hizo hizo tabia, uende hizo hizo tabia, uweze kwenda, wewe ni wawivu, unaonea wengine wivu, uendelee kwa hiyo tabia. Utakuwa hapa Disemba ingie, turuke mwaka, ushangilie 2024, ushangilie 2025, hata 2026 ushangilie. Na hata wale ambao wanaokuja, hakuna mfalme atakuwa na uwezo wa kukubariki. Hakuna mfalme atakuwa na uwezo wa kukubariki. Hakuna mtu atakuwa na uwezo wa kukupatia. Ni kwa maana utarudi kusema mimi nakaa maisha sioni mwangaza. Utaona mwangaza, na mwenye mwangaza mmekosana. Mwenye mwangaza mmekosana. Mwenye mwangaza mmekosana. Mwenye mwangaza hamko pamoja. Hata utembee ukae ukisema Yesu ni Bwana, wewe utasema kwa mdomo ni Bwana kwa mdomo, lakini kwa roho hayuko, kwa kazi hayuko, atakaa wapi? Na wewe umemchanganya, ulimchanganya, ulimchanganya. Sasa ni watu waanze kujichanganya, watoke kwa zile vitu walikuta. Gideoni alipokuja akawaambia kile kimefanya mshindwe, kile kimefanya si hata silete, sisi tulete dada, sijui alete, kwani unaogopa? Silete, silete maji, unaogopa nini? Leta moja tu. Asante. Asione kama amefanya kazi ya bure. Si nyinyi mnapaswa kuserve madhabahu. Ya. Lazima mtu, na kama mngejua zile habari mmepashwa leo, mtu afanye leo. Nimekuja na habari ya kutubu. If you want, ukitaka kukombolewa, ukitaka kuzoa baraka kutoka kwa Mungu na akulinde. Kwa sababu watu wengi ni wagonjwa, tutashinda hospitali kwa laini, na sio hospitali, ni makosano yako na Mungu. Ulikosana na Mungu. Nilikwambia ukiona mtu analala njaa na anasema Yesu ni Bwana, mchunguze kama anajua Mungu na amesimama vizuri, ako training, anatrainiwa. Huyu ni jeshi ya Mungu, huyu ni nabii, nabii wa kutumwa. Hawezi trainiwa na nyama. Mimi nilikuwa msituni nikichunga ng'ombe, sikusoma, nikakaa huku miaka 8 nikitrainiwa, nikakuja Nairobi, nikafugiwa nyumba, nikalala njaa, nikateseka. Nikienda kwa nabii yeyote ananiambia wewe kazi ya Mungu ndiye ina furugana na wewe. Naenda kwa huyu mwingine ananiambia wewe ni tajiri lakini kazi ya Bwana ndiye. Namwambia hapana, nataka kwenda kuchinja ng'ombe. Naenda kuchinja, naenda ng'ombe wapi wapi wapi. Manabii wanatumwa kutoka Tanzania. Naenda karibu ni wawe na kinyang'anywa pesa. Nabeba pesa mingi bado natembea 111 hivi. Niko na mamilioni ya pesa hapa, lakini siwezi kuwa na amani kwa maana siko kwa laini ile Mungu anataka. Manabii wanatumwa kutoka Tanzania. Mimi nawaambia hapana, mimi nataka utajiri wa kazi. Bwana akasema sio hivyo. Nilipoingia kwa laini sikwenda sana. Bwana akaanza kuonekana kwangu. Nikaanza kukataa madhabahu ya kwetu. Nikaanza kukemea, kukataa. Kama kuna madhabahu inakataa Mungu wa kweli, iondoke na iniondokee. Nikatengwa na ndugu zangu. Lazima utengwe kama hautumiki ile madhabahu. Point number 1, ukiokoka na usimame vizuri, lazima kwanza utapigwa. Kwenu lazima itainuka vita. Wazima watainuka. Number 1, mwokovu ambaye ni wa kweli hawezi akafanana na hawa, na hawezi wakampenda. Kwa maana hawa wataiba nyimbo za dunia, lakini huyu ataiba za mbinguni. Zitaibwaje? Hapo jikoni katategwa. Na unajua wale wengi ni opposition. Opposition ndio wengi kwa kingdom ya Mungu. Sema amen. Si unaona yule amepigwa simu nimekwambia nini? Sio kitu kingine ameitiwa, ni pombe ili ang'olewe. Na nikakwambia ukisikia hata nitaandika pale, zima simu pale. Kwanza kanisa hili nitakuwa na mlango, ukiingia hakuna kutoka. Na itakuwa na mkataba, hata unistaki, itakuwa na barua. Tuliagiri na wao, wakiingia kanisa hakuna kutoka. Mpaka masaa ya Mungu, mpaka wahudumiwe, mpaka wapone. Sema amen. Salimia mtu muulize, kwani unapendwa? Hauna Mungu. Kama unapendwa na wote wewe bado hauna, hujatafuta Mungu. Kwanza ukimshika, ukipata Mungu ni kuchukiwa. Kwa maana watapeana kasigara, wakifika kwako useme watapeana nguruwe. Nguruwe sisemi mimi ni mbaya kwako, lakini mimi sikulagi hata sungura. Mimi nikikula na kutoka nikiwa kijana mdogo. Hata ichinjwe sungura hiyo harufu na naweza toka hapo niende bio. Lakini wewe shetani anapenda kukaa kwa mtu kwa matendo hiyo. Walifanya nini? Walifanywa maskini kwa sababu ya dhambi. Praise the Lord. Huwezi ukaingia kwa ghala la Mungu na ukatoa baraka huku mkono wako ukiwa na dhambi. Daudi akaambiwa na Mungu, alikuwa ameomba kujenga hekalu. Akaambiwa Daudi, we damu ni nyingi kwa mikono, ngojea nitajengewa na mwanao, mwana mtoto wako. Suleimani ndiye alijenga hiyo, kwa maana yule alikuwa na mauaji na Mungu hataki hiyo, kwa sababu yeye ni msafi Mungu. Yeye huyu aliua, angalia matendo kule, kuua Uria amechukua. Sasa kuja kusema anaenda kwa kujenga hekalu, akaambiwa no. Sema amen. Leo nataka ujideliver, ujikoboe. Kama uko na bagi uiweke chini. Si mimi naongea na wewe kwa television. Kama uko na bagi uitoe, kwa sababu utainua mikono hata utafanya nini. Kama uliiba hiyo TV kwa muidi, rudisha. Mnacheka hapo na watoto. Wameona cartoon na ni ya wizi. Hiyo TV, tuweke purubagi ya sijui kumkububagia. Yes, mko hapo mnaangalia. Mtoto akienda kule anaanza kuanguka shule. Kuanguka kama kifafa.
Ni kwa maana hii TV iko na maagano, si ni kweli? TV, kwani wewe mali yako unafikiri haina roho yako? Mali yako inalindagwa na roho iliyo ndani yako. Sasa wewe umeiba simu, una shida zile vitu utaona kwa hiyo simu hiyo. Hiyo hata wengine walifurashi ya Fuliza ya hiyo ya sijui inaitwa M-Kopa. Na wakajificha ati na wakasema wamefaulu. We hata wewe unakula pesa hizi za kampeni zinakuliwago huku. We kula tu. We kula tu. Huyu mwenyewe ametolea jasho aende akatafute kula. Akipita pale unamwambia no ligiji, no ligiji, na ni uongo. Una meza 500. Tena unaenda kanisani unainua miko na unajua ya kwamba hata hutampatia. Si usalimie mtu mwambie jikoboe. Sio pastor anakukomboa. Mimi hakuna mtu na ati naombea hata lazima nakomboa. Nikomboe nini? Sitaweza. Wewe ndio utanipatia ruhusa. Wewe ndio utanipatia ruhusa. Na nikifika kwako nitadirectiwa na Mungu. Nitadirectiwa na Mungu. Kwa maana usiende kwa huyo, enda kwa huyu. Huyu ndiye ako tayari. Usiende kwa huyo, enda kwa huyu. Huyu ndiye tuko na uhusiano. Usiende kwa huyo, enda kwa huyu, kwa mwanamke mjane. Huyo ndiye tuko uhusiano. Usiende kula kwa huyo, enda kwa yule mama yule hana mtoto wa kijana. Kwa maana wako na uhusiano na Mungu. Nilikwambia najenga pale Kuotaika. Lakini ile ni shule ya kufundisha watu Bible, wajue Bible, wajue Mungu, wajue Mungu na jinsi ya kukombolewa na wagonjwa, jinsi ya kukombolewa, kwa sababu kukombolewa ni kukaa vizuri mbele za Bwana. Jana tumechimba zile column na tunakoroga choo inakorogwa leo ili ya kwamba choo ikamilike na madhabahu ndio inakamilika. Huku kingine nitaenda nikisukuma. Kuna watu pale wanaombea pale, majenzi wametabua na hapo ati kuna uwepo, wana shida hapo. Hakuna siku hakuwagi na ibada na hapo. Wanakuwa na ibada hapo. Si mimi nilichaka. Ile swali gumu wananiwekea. Ati nimewekewa maswali. Jana nilienda hapo nikaambiwa kuna maswali nimewekewa. Kwa maana wanafundishana Bible. Kuulizana. Waliniambia wao hawataokoka kabla sijawaambia ni mtu akiokoka anakaa hivi na hivi na hivi na hivi. Wasikie kama watawe. It's up to you. Sema amen. Kwa hivyo ningetaka kazi hii ninafanya isiwe kazi ya bure. Kuwe na mtu aliye tayari. Kuwe na pastor aliye tayari. Kuwe na mcheza vyombo aliye tayari. Kuwe na mzee ambaye yako tayari kuachana na mambo ya dunia. Tusafiri kwa masafa ya kiroho. Tutoke kule kwa kufinyiliwa. Nilikwambia Mungu ametupa uwezo wa kutoa baraka kwa ndoto. Tuzilete zionekane ni hizi. Uliota na gari. Kwa nini imekaa? Na ni Mungu alikuonyesha ya kwamba kuna baraka zako ako nazo. Danieli hakunyamaza, lakini alijitakaza. Akajitakaza. Akakaa vizuri na Mungu. Wale wote waliokaa vizuri na Mungu katika Biblia, mwanzo wao unakuaga aidha mbaya sana, lakini wakiandikwa inaonekana kule walipatana na Mungu kwa kichaka. Na walipopatana na Mungu, hata wakikosea Mungu anarudi, wanamwambia Jehova, nimekosea. Akitumiwa nabii ananyenyekea. Sasa mimi niko hapa, wewe uko tayari kuacha yale mambo yanafanya shetani aje kwako na akalie kiti? Amekuja kwako na amekalia kiti na magonjwa. Amekuja kwako amekalia kiti na umaskini. Amekuja kwako amekalia kiti watoto wako ama watoto hawaolewi. Amekuja kwako akakalia kiti na wewe ukakubali kumjoin. Ni lazima mwambie leo shetani, mimi nitakusaki kwa Yesu Kristo. Utoke useme ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwizi, mimi ni mkora, hata mimi ni muongo, mimi ni mtu wa chuki, mimi ni mtu ambaye hapendi mtu mwingine akiendelea. Umwambie Jehova, leo I surrender to you. Nimejisalimisha kwako Bwana. Kama vile nilienda kwa mama Nikapelekwa, nikasema nitaenda kuokoka. Nilipo nifika pale, nilikuwa nimeamua, kwa maana kwetu ni mateso. Nairobi nimekuja hainikubali. Nikaona hapa kuna kitu, hapa nisipofanya kampango hakika nitapangwa. Kuna mtu leo amepangwa na shetani. Nataka leo upangue huo mpango. Nataka leo upangue, ila uliua, utokee useme ya kwamba mimi Bwana Yesu nionekanie nimeua. Bwana Yesu nionekanie nimeua. Nionekanie Bwana Yesu, mimi ni Rahab, mimi ni maraya, mimi ni Rahab, lakini Bwana kuna matendo nimetenda kwako. Nimeficha watu wako, nimewaficha watu wa Joshua, nimewaficha watu wa Joshua. Mtanifanyia nini? Na nimeficha. Mungu sio muongo. Huwezi kaa kwa Mungu na huwezi kaa kwa Mungu vizuri ukose kukombolewa, hata kama hutagaragara. Tutaona sura yako inabadilika day and night, kwa sababu ukombozi utatokana na wewe. Ukiona maisha ile unakaa umechoka, umwambie Jehova, kama vile niliambia mama yangu, mama yangu nitakwenda na nitakapopanda mlima wa Kinogi, mama yangu nitarudi na utajiri. Akaniambia kama ni bagi, bagi, bagi umekunywa. Na mimi nilikuwa nimeona ya kwamba mimi nikienda, imani yangu ilikuwa nipande mlima ule wa Kinogi. Nilipokuja Nairobi mpaka wa leo wanaona kile nilikuwa ninasema. Nilikuwa nasema sitakaa hizi nyumba hizi. Na nikaambia mama yangu, huku kuna mtu anakujaga na huyu mtu ni mganga. Huyu mtu ni mganga. Na alipokufa mimi nikasema sitakuja mazishi yake na ni wetu. Kuja kwetu, chukua msichana. Sitaki kuongea sana, lakini mama yangu kama angenisikia, kama angenisikia, kama angenisikia. Lakini kwa sababu nabii hana heshima kwao, kaja kule kafanya vituko, kileta ng'ombe, ng'ombe zinakufa. Mwambia mama, unaona ng'ombe inakufa na inakuliwa na kupe, hata ikiwa imekufa. Tunatoa gozi, gozi inakuliwa na kupe, bado gozi nimetoa kwa ng'ombe na bado kupe bado zinakula ngozi. Kamwambia mama, kaniambia fuka mdomo yako, horia kanua kau kana goshina na gishika. Hiyo ni kusema zima hiyo mdomo ama ni kuzima na kijika cha moto. Katoka tu kaenda, nikamwambia siku itafika huyu Mungu atampagia. Kaniambia kama kwani unasemaje? Huyu siongei sana. Alienda akauawa. Alitoka kwetu hakufika kwao. Akauawa. Mama akaniambia, unaona yale uliyosema, wewe ni mchawi, wewe sio mtu mzuri, sawa? Kwa sababu zile vitu pale na pia akiweko hakuna amani, siwezi kaa kwa hizo vitu. Sasa nikatoka nikaanza kutafuta Mungu ili mali hii ianze kurudi. Ng'ombe, kondoo hakuna, natoa mpaka Gatundu, napita ile ya msitu na jau dogo dogo, tukiwa na my brother, tunaokota tunapeleka, zikifika kule kukanyaga mchanga zinakufa zote. Ukiona mali kwenu inakufa, mali ya damu, hata nani, ng'ombe, mbuzi, na hakuna kitu inakaa. Hiyo mchanga iko na kuna kitu imefanyiwa. Mimi niko deliverance, ili uangalie ni nini kiko kwenu, uanze kupigana nacho, nawe uagree na Mungu ati hutarudi. Sema amen. Hutarudi. Ukiambiwa uende ukakarakarwe, uende ukalidwe, uende ukaambiwa ya kwamba kalia tortoise, kwa maana ni ujinga. Isaia 30:31, ole wao washukao Misri kutafuta misaada, hawajui wale wapandao farasi ni wanajeshi, na zile farasi ni nyama, na magari wanazopanda ni chuma, hazina roho wa Mungu, ni ubatili mtupu. Sema amen. Mimi nataka mabadiliko kwako, tukienda na wewe. Ndiposa nimesema lazima uangalie vile umevaa, vile umenyoa, Vile nitakwambia kile umefanya. Hata mmoja nimemwambia we tadiru na wewe. Kwa sababu hii hatuko hapa mchezo. Nilikuja asubuhi. Asubuhi nilikuwa hapa, tumeomba sana hapa. Na nikaomba Mungu, yeyote ataingia hapa awe na mgonjwa hata kansa, yeyote ataniona online, hata kama ako kwa kitanda amebakia ka pumzi ka ako 99, one day imebaki, Jehova aliye juu mbinguni amtoe. Sema amen. Amtoe. Mtu ako karibu kuchotwa, amtoe. Mtu ako na madeni, sema amen. Mimi sikiza nikwambie, ukitaka kufanikiwa kwanza jitenge na watu ambao hawamjui Mungu. Utafute watu ambao watakwambia hii unafanya sio nzuri. Maandiko inasema hivi, usiende kwa waganga. Usiende kwa waganga. Maandiko inasema hivi, maana hao waganga ni ubatili. Unaondokea. Haya, namba 2. Lazima ufanye kama mapenzi ya Mungu ili ubarikiwe na baraka za kwake. Upate mashamba, upate magari, upate mang'ombe na kondoo na punda, na akulindie maadui. Inasema Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, uende usome, uteremke usikie. Bwana alimwambia malaika huyu nimewapatia awaongoze mwende kumiliki baraka zenu kule Kanani. Mumiliki zile mashamba niliwaahidi baba zenu, mizabibu na maziwa na asali. Mkae maisha haya ya utakatifu. Malaika huyu asikasirike. Mtaweza, mtapata baraka, mtalima mashamba, ng'ombe zitazaana, watoto wengi, mtakuwa na nguvu ya kuondoa taifa lolote litakalosimama. Miungu yao vunjavunjeni, ua madhabahu, ng'oa, msiabudu. Ukisikia wanaabudia pale, unajua leo ni masaa ya kubomoa hiyo madhabahu, unabomoa. Akasema mtabarikiwa mjini, mashambani, mtabarikiwa mifuko yenu, mtabarikiwa na watoto wazuri, mtabarikiwa na ndoa nzuri, mtabarikiwa na, lakini ole wenu mmoja adhubutu kuabudu zile miungu, malaika ataondoka. Unajiuliza ni nini malaika alikuondokea? Hata kuna watu walikuwa na nguvu mingi sana za Mungu. Hata kuna watu walikuwa na nguvu mingi sana za kifedha. Hata kuna watu walikuwa na nguvu na uelevu mkubwa sana wa masomo. Akasoma kutoka 1 study 1, namba moja, namba moja, namba moja, namba moja, namba moja. Kwenda form 4 anachapa A, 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 A. Kwenda university ndiye ana perform. Lakini siku ya kwenda kumalizia, makaratasi atajaza zote atapewa na graduation ifanyiwe, lakini kutoka kwenda kutafuta kazi, ile kazi atapata ni ya mjei. Ya mjei akiuliza atapewa, lakini adhubutu kuuliza ya accountant kule alisomea, anaambiwa no vacant, no vacant. Jiulize ni nini? Ni dhambi gani hii? Nimetoka Kenya, nimeenda Amerika, na tulikuwa watatu ama wanne, na hao wamefanikiwa, hata wameweka mapetroli, wameweka kazi ya nyama, hata naona wanauza mutura kule US, na mpaka wasugu wanapaga laini wa kule African sausage. Mutura inaitwaje na Kisugu? Sasa ukienda Msugu utamwambia ni African ni sausage. Sausage African. Sasa wanapanga laini wasugu, unaona kwa moshi kule. Jamaa pale ni kuigiza, anaigiza tu, na walienda na mwingine, na hata alikuwa mwerevu kuliko yeye, bado analia, hata anatumiwa pesa kutoka Kenya na wazazi. Jiulize mama, ni nini hii?
Rudi kwa makutano ya njia. Turudi kila mtu kwa makutano ya njia. Sister, I know. Nikuulize swali na usinifiche. Nikuulize tu swali. Nikuulize tu swali. Ulikuwa unataka kunywa sumu kwa nini? Nini? Niambie tu. Tuko deliverance. Ilikuwa siku gani? Siku gani? Wewe unajua? Wewe unajua? Ilikuwa shida gani? Ulikuwa unataka kunywa sumu lini? Iko wapi hiyo sumu?
Nimeiweka tu.
Umeiweka wapi?
Iko kwa nyumba.
Sasa nasema hivi, mimi nabii. Ukidhubutu kukunywa hautakufa. Hata ukunywe saa hii imeparalaiziwa. Najua shida ni nini?
Tulikuwa tumekosana kidogo.
Huyu ni bwana yako, ni Doshi. Sasa Doshi, habari yako? Shida ni nini? Simama tu. Huyu ni bibi yako. Shida ni nini? Tueleze shida tu ili mkombolewe.
Hiyo siku juu nini ilinishika?
Lakini na wewe Mungu aniambia wewe ni mtu ya hasira.
Ni
Hasira hasira kwa sababu nikuondokee.
hasira.
Hasira. Mungu aniambia unakuwa na hasira. Ukisikia na hasira unasikia mpaka damu inanuka.
Na hasira mbaya.
Ilianza lini?
Hii hasira imenianza hata nilikuwa mdogo.
Kwa sababu sio wewe. Na hiyo hasira shetani anataka ukae jela. Let me tell you. Hiyo hasira ni leo ikatae. Kwa maana wewe ni mtu mwenye maono.
Ndio pastor.
Lakini jambo lolote unapanga halifanikiwi.
Ndio.
Sasa kile utafanya, hiyo hasira ikija kwako, nipigie simu. Uniambie kile kitu kimekuja. Sasa na wewe uende utupe hiyo sumu. Sawa? Mimi ni nabii. Sikia nikwambie. Kwa sababu Mungu anakuja kunipaga na watendakazi. Nitakuwa nikihudumia watu live. Sio vile mnakujaga Tuesday hapa hakuna kamera. Nitakuwa nikihudumia watu hivyo. Kwa maana sasa ameficha. Mimi hawezi niambia dawa kuna dawa, hawezi. Na wakati alikuja pale kwa huduma hakuna kitu aliniambia, alinificha. Lakini kamwambia wewe umefika mwisho na kwa hivi na hivi na hivi, lakini ya sumu sikufunuliwa. Lakini kaenda nikalala. Bwana akaniambia kuna sumu ameweka, na siku atakuwa na hasira atakunywa. Na sio shida ati akunywe akufe, ili ni nini? Ni wale watoto wake wapate kusumbuka na kutaabika. Na ni wakati imefika, Mungu awasaidie. Wewe ni kijana mdogo. Wewe ni kijana mdogo. Na Mungu atakubariki na matatu yako. Atakupea matatu yako, yako, yako. Nimesema leo atakupea matatu yako. Na wacha nikwambie, unaona mama yako akwambie. Mama yako analiaka sana juu yako kwa sababu anakupenda. Sasa kila utafanya ni uende uambie mama na nimekuja na kiatu. Kiatu unene baraka kwangu. Only just that. Namwambia kama nilikukosea mama, unisamehe. Tulikuwa wapi? Tulikuwa tunaongea habari ya nini? Sasa unajua nimehama. Tulikuwa tunaongea habari ya ukikaa na Mungu na kutii sauti yake, baraka zile unataka. Sema amen. Zile unataka. Sasa kama saa hii kwa mama nafaaga nini tangu mama Chege age? Nani aliuliza huyu mtu alivaa nini? Na hiyo ni baraka yenu. Hiyo ni baraka kwa mama wa kanisa. Wazee waulizane, huyu mtu huyu anakujaga akiwa msafi, huyu anakujaga na suti moja huyu, kwani kuliedaje? Unajua sisi hatuwezi kununua nguo. Hata nikujaribu nimejaribu. Si huwa ninajaribu? Si huwa ninajaribu?
Nikipata uchafu mniambie, kwa maana nyinyi ndiye kioo yangu, nyinyi ndiye kioo yangu. Sio ati ukiniambia smart nitakukemea. Hapana. Nitakwambia thank you. Lakini sasa kule baraka tunaweza toa ni hizo laini, ukae vizuri na Mungu. Namba 3, lazima upigane vita ili upate kilicho chako. Fight. Fight. Pigana kwa kazi, fanya. Hii ikishindikana, hii ingine. Wakisema hakuna, kinywa chako kinasema iko. Pigana. Paulo anasema nimepigana vita vizuri na nimezimaliza. Daudi akasema zimeibiwa, wamnaenda wapi? Zimeelekea huku. Akasema ya kwamba nitafuata, nipigane mpaka nirudishe. Wengine wakarudi. Lakini jemedari Daudi akaenda akachukua nyara zile waliiba na akawapokonya mali ilikuwa yao. Alikuwa ameibiwa wanawake, watoto, kila kitu, mpaka nyumba za wanajeshi, hazina mtu zimesha gai. Mungu unaoneshanaga mambo ingine mpaka ni ajabu hii. Ati nimeona sufuria kubwa sana sana hapa sana sahi, na aliye na sahani ndiye atakayechota. Kwa hivyo sina uwezo wa kumpa asipokuwa na sahani, yeye ndiye ata. Sahani yako labda ni imani, sahani yako labda ni matendo, sahani yako labda ni maombi, sahani yako labda kuna kitu kizuri umetendea Mungu. Hiyo ndiyo mambo yatakayofanya mtu ama mwanadamu atoke chini mavumbini, ainuliwe na Bwana. Kuna mashida tu, hata atafika hapa ateleze, lakini apigane tu ateleze, apigane tu mpaka akanyage, bado kuna teleza. Anapigana tu kupanda, bado anateleza, anateleza tu. Hii ni imani, matendo na kile utafanya. Lakini anasema mimi nitakwenda mpaka pale juu. Ikawa kuna msukasuko, kuna mawimbi, anaenda tu mpaka anafika kiwango cha Mungu. Anaona huyu huyu huyu, nisipombariki huyu, hii vita haitaisha, hii vita haitaisha nisipombariki. Mtu mmoja alikuwa anasumbua mfalme, na huyu mfalme hakuwa anapenda Mungu, hakuwa anapenda watu. Anakuja anamwambia mfalme, nataka hii, mfalme nataka vitu za mfalme. Mfalme akaona huyu mtu kila asubuhi, kila saa 6, kila jioni huyu mtu amekuja, kesho hachoki. Nikimwambia kama wasema asinisumbue na usingizi, unataka nini? Wacha nimbariki akwende. Hivyo ndivyo ilivyo. Salimia mtu mwambie hivyo ndivyo ilivyo. Hebu nyemelea ule mama siku moja, huyo wakama huyo, umunyemelee tu siku moja, sikufichi. Wakama usimama. Hawa watu uwaambie, utakuja kuwaambia wakunyemelee, wacha niwape ruhusa. Niwape ruhusa munyemelee huyu mama wakati alikuwa mgonjwa, ni nini alikuwa anafanya kwa madhabahu hii na ni nini kilisababisha saa hii tumuone. Daktari alisema hatatembea huyu. Daktari akasema figo ni mbaya. Daktari akasema sijui pande moja. Nikamwambia daktari, huyu mama ni mama wa madhabahu, atarudi nyumbani na atatembea na miguu yake. Ni kweli ama si kweli? Hata dawa hakukunywa. Matendo. Sema amen. Matendo. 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 Usione kile unatenda kwangu kama Mungu haoni. Anaona kile unatenda hapa. Matendo yako kwa Mungu, ya kwamba unapigana, unapigana, usipigane vita hivyo mikono mitupu. Nikwambia nyoka haiwezi uawa bila miti. Sema amen. Ukienda kwa vita lazima either uwe na mkuki. Inakuwaga ni kama ya mwili, lazima uwe na panga. Umeweka hapa. Waefeso inasemaje 6? Jivugeni upanga kiunoni na mjifuke ukweli. Waefeso 6, enda usome.
Sema amen. Na msimame imara kupigana na huyu muovu shetani. Lazima yule ambaye atashinda shetani, yule ambaye atashinda madhabahu za kwao, asimame imara. Sema amen. Salimia mtu mwambie pigana, vita bado. Huyu mama akaanza kuja uniambie kunaendaje. Simama tu uniambie kunaendaje. Tukuwe na mtu wa mmoja tutatafuta huyu. Si ni uti niombea Sunday. Nikamwambia huyu. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Jacqueline.
Shida yako ilikuwa nini?
Kana kansa ya tumbo.
Kansa ya tumbo ilikushika lini?
Wakati nilienda hosi niliambia iko 4 weeks.
4 weeks kansa. Na sasa nitago nikuombee kukwaje? Tumbo ilikuwa imefura. Na saa hii
Iliisha, inaniuma kidogo, lakini mgongo ndio inaniuma sana.
hey, mgongo. Lakini sasa tumbo kufura.
Hailiisha.
Lakini sasa naona uko sawa.
Kabisa.
Hata kutembea.
Natembea.
Ulikuwa na shida ya kutembea.
Nilikuwa nashindwa kutembea kabisa, hata nakimbia.
Na saa hizi unatembea kabisa. Nikuma asikia. Amepona ama hajapona?
Nimepona.
Sasa atatio kwenda anakibi ni kumaanisha kansa aliacha na huku. Sema amen. Already umepona.
Amen.
Tunagojea testimony ya daktari aseme ya kwamba kansa hakuna.
Imeisha.
God bless you. Sema amen. Wale ambao mnao tutazama, hata nimefundisha muda mrefu, kwa maana Mungu aliniambia kuna kitu kwa mkono hii, unaona hii, ukiamini hii kuna kitu kitatoka hapo kiingie kwako kifuruge hizo vitu. Mimi ni kuwakatakata walio ndani yako mpaka watoke, na wewe ukubali. Sema amen. Ukubali. Nilikuwa na kaaraji kidogo, lakini nimekatibu. Ama nafikiri manabii waendage hospitali. Kwa sababu ni wewe useme kama mimi nakupea mfano wangu ili uelewe. Kwa maana nikikupea mfano wa Paulo na Sila, hata wale kina Shosho na Aguka wakukuta Paulo na Sila walikuta ikisemwa. Sasa nakupea mfano wangu vile nilisema sitakaa maisha hata, na nikaenda kutafuta mwanga. Sitakaa maisha ya giza, sitakaa maisha ya umasikini, sitakaa maisha tu ya kanyumba ya matope, sitakaa tu. Amen. Na rauti hii my friend, usitembee na mtu hata taja mambo makubwa. Mkikaa kikao hivi unasikia mtu anasema, kama mahali tulikaa jana, tulikuwa na wakili na mwimbaji mmoja mkubwa na mwingine akaja kioshewa gari mahali, tukakaa chini tukaanza kuambiana, sasa nikipata milioni 150 utafanya nini? Mimi yangu nawaambia imeisha. Imeishaje? Sasa hiyo already niko na mjengo, TV na nikodolea macho, nataka kwenda Mombasa, nataka kwenda kununua mrorogo, nataka kwenda Nyamakima, hata haitoshi. Sema amen. Tunapandisha. Mwingine akasema kuna pesa inakuja, yeye akasema ikija hiyo hawezi fanya kazi, atakaa chini anapigiwa gita, anaibiwa. Kamwambia we utalia machozi, kwa maana watatoka ukiwa na pesa watu wanasikia harufu. Si unaona kahawa ikikuliwa bona si huko kina Wanjiku na kina Kasiokia wanatokaga Mombasa wanafamia huku. Miwa ikivunwa kule wanatoka all the way wanaingia. Wakisikia Nyeri bonus imepeanwa, si unawajua? Wajui. Mimi nakuelezea hizo habari hujui. Wanatokaga harufu. Wote utasikia jeshi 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 jeshi. Huyu ndiye mkubwa sasa. Wapewe. Wacha nikwambie, siku itahururuka. Utatafuta hata mmoja umkose. Salimia mtu mwambie usipoteze wakati wako. Usipoteze wakati wako. Opportunity yako ikija, waambie Jehova leo, kama vile Hana alimwambia Bwana, ukinibariki tarudi. Jakobo, hiyo mawe nimesikia, nimeona gazi napanda, wakishuka malaika kamwaga mafuta, akasema ukinifanikisha kwenda na nirudi, nitakujengea mahali hapa madhabahu. Sema amen. Sema amen. Nikienda kumalizia, kwa maana ningetaka wale watu wa kunishika mkono, ile nyumba ni kuisha inaisha, my friend. Ile nyumba ni kwenda inaenda. Utakuja kujiuliza, gai, afadhali ningetoa hata elfu zangu 100 niitanishwe na hiyo madhabahu, angalau anga yangu iweze kupenya. Kuna mambo nakuambia. Jambo la kwanza, lazima uwe na nabii kuletea mashtaka yako ili akutetee kwa anga yako. Uwe na nabii wako, utakwenda kwake kikiumana, umwambie Elisha, maji ni machungu kwangu, hakukaliki kwangu, kwangu, kwangu ni kubaya, kuguni zimejaa kwangu. Pesa ikiingia inaibiwa usiku. Nikihesabu 100, nikihesabu 100,000 nakuta 90,000. Nimeuza vizuri nguo zangu, lakini mahali nimeweka pesa, unakuja na barua, na hiyo barua yake iko na sadaka ya kutafutiwa baraka yako. Hiyo iko na kitu ndani. Barua yako, barua yako. Nipatie bahasha moja. Nipatieni bahasha moja. Nipatie bahasha moja. Uonyeshe barua. Barua vile itaandikwa na kesi yake na gharama ya kesi. Basi taka moja tu. Basi uko kwako sasa, unaandika barua. Barua ni maombi. Jambo la kwanza, Mungu, nikifika kule nimeteswa, kazi sipati, sipati kazi. Nimesoma na nimehitimu, na hizi ni certificate hizi, sipati kazi. Unaandika barua, Mungu, yule alifanya hivi, Mungu, hii mashtaka naipeleka kwa mtumishi wa Bwana, naiba hii mashtaka hii nimeitolea sadaka, sadaka ya mashtaka, sadaka unaweka ndani, unaweka ndani ya barua. Sio lazima uweke kwa bahasha, lakini kwa ile maneno umenena ndiye barua. Sasa unakuja nayo, unaingia kabla kuhani hajaingia kwa madhabahu. Usikubali aingie mbele yako. Kama alisema saa 8, we saa 7 uwe ndani. Ukitembea na barua yako unakimwambia Bwana, Bwana kumbuka, sijakuja hapa story. Mungu kumbuka, sijakuja hapa kuangalia watu nywele. Sijakuja hapa kuangalia kumejengwaje. Mungu, Mungu. Kuhani akiingia, hata kabla hajanena, akinena neno tu, nimebomoa madhabahu ya giza inayofuga watu kwa kukosa kazi. Pio already umeipeana. Naye nabii wakati ataenda, si atachukua barua? Barua si ataichukua? Hata asijue imenenwa, hata asijue kulisemwa nini kwa hii barua. Anajua ni keserani anabomoa. Anajua kuna kazi ambaye huyu mtu anatakiwa ifanye. Naye akienda pale anamwambia Jehova, yule mama aliyekuja na 2,000 hizi, Jehova, kile anahitaji ukampe. Huyu ameshakula, bado anakumbuka kuna mama. Akienda maombi kuna mama. Wacha nikuambie, adui zako wataondoka mmoja mmoja. Utasikia simu, utasikia message, kazi, Kazi imepatikana. Labda unaweza fikiria hata ni Kenya, hata ni ile nchi huko, lakini kuna kitu kitatendeka mbali sana. Na kwa sababu barua yako imesomwa na mtumishi wa Mungu, mbinguni imesoma, majibu anapewa. Sema amen. Salimia mtu muulize, umeandika barua iko na nini? Nikuta mtu ameniandikia barua, ameniandikia familia, kansa, sukari, pressure, TB, nini kwetu, na anataka atajirike, tajiri usioonekana. Kufungua nikakuta ni 300. Ni sawa, anaweza kuwa hajafika level, lakini aelewe, akielewa ile kazi amefanyiwa. Balaamu anamwambia Baraki, enda usome namba 23, Hesabu 23. Alimwambia Baraki, nitengeneze madhabahu 7 na kila madhabahu iwe na ng'ombe na kondoo, ng'ombe na kondoo, ng'ombe na kondoo, ng'ombe na kondoo, 7 7. Nilifanya hesabu juzi nikajishika hapa. Gharama ile ilikuwa imefanya. Angalia Hamani. Haman aliambia mfalme, hii mjadala wa kuua Wayahudi gharama yake ni yangu. Na akachoga miti special na ikawekwa kule watu wanahangiwa, akaiweka tayari, akaenda gharama, akalipa watu wa kuandika barua, ikapelekewa mfalme. Na kwa sababu kuna hongo kule, mfalme akachukua muhuri na akapiga, akasema sasa Wayahudi waishie. Gharama iliyofanywa na Hamani. Namba 2, lazima uwe muombaji. Be a prayer warrior. Ukonde usikonde, uombe. Sema amen. Uombe, omba. Ukiomba utapata nguvu ya kupigana vita, utapata roho itakayo kusustain kwa jangwa, utapata roho itakayo kufanya ya kwamba hata utegewe mitego, waende watege mitego, siri inafichuka kwa sababu ya wale wanaomba hawafichagwi siri, inafunuka. Namba 3, lazima ufanye kazi inayomhusu Mungu ili siku ya ubaya ukumbushe huyo Jehova. Baba yangu, nilienda nikaanguka na gari ikaisha hapa kwa mto Jiro, ikapigirigika, ikapiga vikingi, ikaingia kwa mto, nikabebwa nikiwa ndani ya maji. Nikamwambia Jehova, kumbuka kiwanja, hata iko bali, hata kiwanja iko bali, Bwana nikutumikie, Bwana. Kaambiwa tazama juu. Kutazama juu nikaona mwangaza na ni ndani ya maji, maji ya sewage. Gari imeinama hivi, inapelekwa hivi na maji. Kutazama juu nikaona kioo kime, na ujue gari kama imekwisha airbag lazima zitoke na mshipi haitokagi, lakini yangu airbag haikutoa, ndiposa mshipi ifanye nini? Ikafinya mshipi ya gari, ikalia twak, ikapanda juu. Mungu alikuwa ameniandalia mawe, iko katikati ya mto. Nilikalia kwa hiyo kamawe, nikaanza kufanya mazoezi, nikijichuna kama niko uhai ama mtu anakufaga hivyo akiogea, sijui. Nikasikia naona kuna giza, sio nasikia maji, nasikia kai labda nimekatwa. Lakini wacha nikwambie, kulipopabazuka nikajiangalia mwili, hata kugwarwa, hata kugwarwa. Na ukumbuke nikiwa mlimani, kijana mmoja aliniletea ujumbe, alikuwa amekataa kwenda, akalala, akasema sitaenda hiyo maombi. Akapewa ndoto na kumekucha, akaambiwa enda mlimani umwambie mtumishi wa Bwana, akaonyeshwa kile nimevalishwa bulletproof. Na wacha nikwambie, alipoleta hiyo ujumbe hatukukaa wiki tatu gari kabla haijaanguka. Ati vita umelindwa na niko mlimani. Kama ningekataa kuomba ningelindwa. Kama ningelala nivute blanketi vile umevuta.
Kwanza wacha saa hii unavuta blanketi na kuna jua, na ikifika mwezi wa saba, na ikifika mwezi wa saba utasema sitakwenda. Mimi nilienda kwa daktari akaniambia we ni baridi imechoma, sijui baridi. Hata amenikataza mazoezi kwa sababu hata leo nimefanya nasikia mguu juu ya kule ya Naivasha accident. Kule niligongwa nyama. Sasa ukifanya mazoezi na mpaka zipone, nasugua dawa. Na wacha nikwambie, hata ya pili akaniokoa. Na nikamwambia Mungu kumbuka. Naye akaniambia usiondoke kwa mjengo. Nikaanza kuingia kwa mali yangu. Kaanza kutoa nikijenga. Kila napata tu. Kwa maana nimeona Mungu anaweza niokoa. Sema amen. Salimia mtu mwambie omba. Mwambie dawa ni maombi. Mwambie, usimwachilie mkono. Mwambie dawa ni maombi, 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 kawe kawibo, dawa ni maombi, dawa ni maombi, na dawa ni maombi. Ukiomba, sema amen. Nyumba yako. Mimi hata sitaki Dungu aokoke, nataka awe my friend. Uwe my friend. Nakuita saa ile siku na squad tunakula kanyama. Na wewe tunakunywa chai, kwa maana sisi hatuwezi kunywa kitu hiyo ingine. Tunakunywa chai na wewe, tunaapiana 1 2 3. Ukifanya urafiki na mimi, hiyo kitu iko ndani yako itaanza ku, si ndio? Itaanza iishe, kwa sababu wacha nikwambie, kama kuna mwanamke uko naye mchapakazi ni huyo. Mchapakazi ni huyo. Huyo hata ukimwekea kazi huyo utakuja kunikumbuka. Huyo mwekee kazi tu. Useme sasa sio vita ni kazi, utakuja kuniambia. Matatu zenu zitachokonewa kule na Mungu. Wale walienda zitachokonewa, muone mkisimamishwa kaka, kwa maana Mungu sio muongo. Sema amen. Salimia mtu mwambie kuanzia leo nisikuone na watu mkiongea mambo mengine, ni maombi. Sema amen. Na ukisikia mtu anakuambia ni kubaya, toroka. Hama hiyo meza. Hema, hama hiyo meza. Ukienda mahali ukute story mtu anakuambia pesa sijui iko na kina, iko na Ruto ndiye ako na wapi kai. Pesa, mali ni Mungu anapeana laini, njia ya mtu kupata. Salimia mtu mwambie njia iko na Mungu. Pesa zako Mungu akitaka upewe, hata hutaiba nyimbo, hata hutatokea barabarani, hata hutalia, hata hutasumbuka. Utamwambia Jehova, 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 niko hapa, niko Mwiki. Kama sasa hivi unaona inaniambia mtu, we usisumbuke na mimi. Sumbuka vile utakavyobarikiwa, kwa maana ukibarikiwa utanibariki. Sema amen. Utabariki. Sister, huyu Mungu amekukomboa. Kale kama mtu kalienda kabisa. Sasa hii unaotaje? Unaotaje sasa? Ulikuwa unaota na shida yako ilikuwa nini? Kaa pale na yako wapi moja? Tutumiage moja, hata tutumie msichana. Hata mama Ndiritu. Wacha tusikie kwa sababu kuna watu labda wanakibishwa na mapepo usiku. Habari yako?
Poa.
Shida yako ilikuwa nini?
Shida yangu kwa majina ni Sara Nyanjala,
Majina yako yanaitwa nani? Nyanjala, umetoka wapi?
kwetu ni Western.
Shida yako ilikuwa nini?
Shida yangu ilikuwa kuota ndoto mbaya mbaya.
Toto moja kama gani?
Ilikuwa nikilala naota kamtu kanakuja kafupi, najikuta niko nimefunikwa kwa sanduku.
Kama mtu wako kafupi kakija unafunikwa kwa sanduku. Alafu ukifunikwa
Nikiamka asubuhi nimejikojolea.
unakuta umejikojolea. Na mchana kanakuja.
Mchana sioni.
Nataka nikuombee.
Tangu niombe niko sawa.
Uko sawa? Hakakujagi?
Sionangi.
Hakakujagi? Vile niling'oa hako kama mtu, hata umaskini ninang'oa.
Amen.
Sema amen. Hata kukataliwa, bwana yako ako wapi?
Ako tu.
Kwa nini mni? Shida nini?
Tumegombana asubuhi.
Kwa nini? Kwa nini magombano? Mmegombania nini? Na wakati ukija mkuwa naye.
Si.
Ulikuwa naye? Nikikuombea mlikuwa pamoja? Mlikuwa naye?
Hapana.
Hamkuwa naye. Mlikuwa mmeachana. Na wakati nikuombea mkarudiana.
Rudiana.
Hata hiyo ugomvi iko mtu kinakaa katikati yenu, leo tunaua. Leo tunaua katika jina la Yesu. Huyo Mungu aliondoa hako kama mtu, ataondoa hata hiyo kisirani. Sema amen. God bless you. Unajua tunatafuta mtu mmoja nitatumia, unajua. Sasa unaona hata waibaji wanakujaga saa nyuma, nafanya practice peke yangu, lakini ni sawa tu. Mileage mimi ndiye naenda mbali. Kama leo nimekuwa hapa na watu, nimeita watu kutoka wapi watengeneze hizi vitu. Na ndiposa ni mtu akiguza na kugoga na gita. Takuwa very strict, hata kule tutaijengea, kuijengea close na iwe kama cage. Mtu akikuongelesha na kuongelesha iko kashimo kama benki. Niweke gita. Si ndio? Kwa maana lazima tuwe very strict na madhabahu. Kwa sababu sasa ujue kukiharibika ni pastor. Kama saa hii nimetengeneza vitu hata sijalipa, zingine ziko kwa fundi kule, zingine ziko kule kwa wakaju. Si umeambiwa kwa kuna deni, hata zingine hatujui deni. Saa hii hata huyu alikuwa hapa nikifuguanisha hizi vitu zote. Na full range ile uende credible ile full range hii. Ile ni 250, ile iko juu pale. 1 250. Saa hii keyboard nataka, kuna keyboard nataka ya iwe ya mazoezi hiyo. Saa hii nimeuliza nikaambiwa ni, umeniambia ni 90 90 90 98. Unatangaza 98 100 98,000. Nafikiri ni mchezo. Ka keyboard moja. Hii wakati wake nilinunua 71,000 hii. Nilienda kwa banki nikatoa kanunua 71,000 hii. Zile vyombo hizi unaona ku maintain ndio vizuri, tafadhali izimwe lakini isichomeke. Kwa maana kupata kama hizi saa hii haka labda kako tulikuwa tunanunua 30. Saa hii labda kako 50 60 60 hii kamoja. Kwa hivyo mama, hata ukiona hata wewe leader lazima ulinde useme hapana, hapa hakwendagwi. Kwa sababu ya nini? Lazima tulinde madhabahu ya Mungu. Sisi tunapona. Kama huyu sasa, huyu anasema amepona, alikuwa kama mtu kakiche kanamweka kwa jeneza. Kwa hivyo akiwa kwa jeneza, kile mambo matabiko anamfanyia hayuko. Kwa maana mtu akifika kujikojolea amefanya nini? Amekufa. Tena kuna kitu hajakwambia, alikuwa ameasainiwa kulinda makaburi. Si ni kweli? Alikuwa ameasainiwa alidake makaburi, sio kulinda, sio kulinda. Mungu ujue sina gari. Mungu wangu ujue sina gari. Na watu wako wakinililia sitishagi hata mafuta. Watu wako wakiwa hospitali, Mungu, sitishagi hata mafuta. Kumbuka corona ilipoingia nilisuguka na hiyo gari nikiombea watu kwa gharama yangu. Kumbuka jambo moja tu, uweze kumaliza ile mjengo Mungu. Jambo moja tu nimekufanya. Angalia, sijajenga kwangu Nairobi na Koboa. Utazame mahali ambapo utaweza nipea nijenge nyumba yangu, kwa maana ile already nitaimaliza. Kumbuka hiyo pesa Bwana ingekuwa na nyumba nzuri, lakini nikaona siwezi enda na gari kubwa, nyumba yako kama hii ikinyesha. Mtu akumbushe Bwana jambo moja aliyofanya, hata kama hujafanya, uambie Mungu jambo moja tu, nikienda na nifanikiwe, tarudi na nikumbuke nyumba yako. Basi tukienda kuomba hapa, niwaambie Bwana, nimekuja Mungu, barua yangu inasoma kansa, barua yangu inasoma ukimwi, barua yangu inasoma pombe, barua yangu inasoma kushindwa. Na Mungu wa uzima atasikia akiwa juu mbinguni, aone you deserve, unahitaji. Mordekai alikuwa kwenye lango, lakini alikuwa amepangiwa kuuawa. Akafanya matendo mazuri kwa watenda kazi, akawashonea bidhana, kumbe imeandikwa. Mfalme alipochukua kitabu cha ukumbusho, Akasoma jina la Mordekai, akasema alifanyiwa nini. Salimia mtu mwambie kuna kitabu. Kuna kitabu. Be strong. Amini Mungu anaweza. Nataka tusimame, tusogee hapa, tufanye ibada. Kila mtu afanye ibada. Ya mwisho nimekuambia ilikuwa ya nne, lazima ufanye ibada. Kuwa unafanya mtu wa kufanya ibada na kutoa dhabihu ili uwe na nguvu za kushinda. Uwe na nguvu za kushinda ibada. Uwe na nguvu ya kushinda ibada. Uwe na nguvu ya kushinda. Msiende nje. Nasikia nasemanga deliverance, unasikia makojo. Sio nini? Hiyo ni pepo. Hiyo ni pepo. Unasikia deliverance, ukisikia unasikia makojo, wewe anza kukimbia na huku. Wacha mwambie shetani, wacha nikajikojolee pale na mimi nikobolewe. Si anakuita na hapo, ni hapa watu wengi wanangolewa. Sasa ile umeambiwa ukuje, unangolewa kwa system hiyo. Tulikuwa tuna saa tumekimbia hivi. Tumekimbia hivi. Sasa hiyo ungekuwa umeamka na umekuja without kusubuana, ukuje tu tufanye ibada. Usikie kwanza, mshike kiyago, msinipigie kitu kingine. Sijui kama mnanielewa. Unajua mimi ipo sio sauti mimi. Napenda kutafuta roho. Ni roho tunatafuta kwa maana kazi iliko hapa ni kubwa. Hiyo microphone iondoe juu ya nini? Ya. Nimewaambia nitawanunulia kila mtu overall. Nyinyi mnafanya kazi huku, Boni, wengine wote. Kila mtu atapata yake. Ili ya kwamba tukija kutenda kazi si vile tunazizunguka, tunaangalia nini mbaya, tunatengeneza. Si usimame ukuje hapa. Haya, Dongo, kimbia hapa Dongo. Kimbia hapa, wewe ndio ulikuwa number 1, kuja hapa Dongo. Kuja hapa tuombe Mungu tu. Utaombea, utajiombea uambie Mungu hii hasira nimeikataa. Sogea hapa. Dongo, sogea hapa. Ni waya gani hiyo? Ile utasikia baya uitupe uikate na huko. Ile utasikia baya uizime. Ni gani hiyo? Ni niko na ujinga ama niache? Eh? Sogea hapa tu tuabudu Bwana. Unipata? Hapa. Sogea hapa. Suni wangu ni wa uzima wa milele.
Yesu wangu ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Wangu ni wa uzima wa milele.
Msaada.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Hiyo. Hapa. Hapo Jensi, Jensi. Jensi mko wapi? Wewe kabu kama inauma. Hata mimi nilitoa viatu nimuimbia Bwana. Cheza. Cheza. Si ucheze sukari iondoke. Cheza ukombolewe. Si urukaruke hata mimi napona. Wewe ruka tu miguu inapona. Ruka ruka inapona. Ruka ruka inapona miguu inapona. Miguu inapona. Haya ameruka na ilikuwa inauma. Haya haya. Kombolewa. Si ucheze. Toa mtindo yako. Wale waliosema hutaenda mbali wewe. Jensi. Haya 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 haya. Salimia watu watatu waambie ni kuondoka. Make sure umesalimia watu haifai watatu. Haya hapo hapo nyumbani si salimia mtu. Hapo nyumbani. Haya haya, weka shangwe na vigelegele. Weka makofi yako. Piga juu, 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 piga juu. Weka shangwe na vigelegele. Toa bendera, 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 bendera. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya Bwana sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya Bwana inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Peperusha bendera, weka juu. Bendera ya Bwana, sema bendera hii.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Peperusha bendera, semeni bendera hii.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Ruka ruka na bendera, weka bendera juu. Weka bendera. Shika kita yako, shika kita yako na ufunge macho tu. Wewe shika kita yako tu na ufunge macho tu. Sisi tumeenda, tumeenda. Wewe wale wanatuona, sisi tumeenda, hatuwaoni. Hatuko njia moja na nyinyi. Mimi niko kwa ndege, hata nimefunga macho. Wewe mimi naenda, mimi nimeenda kwa baraka zangu, sitaki kukuona. Naendea gari yangu Mombasa, mimi sitaki kukuona na natafungua macho wakati nitaona gari. Inua mikono yako. Hakuna Mungu Na baba na mama aliye kama wewe najua.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Mama aliniambia Nairobi ukienda hakuna Mungu mwingine, nitakuachia unaweza.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Oh,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
kule ninakwenda na kule nimetoka, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe najua.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Oye, aliye
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
na Mungu mwingine unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana.
Wewe
Oh yes,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa,
unastahili, wewe ndiwe unastahili, siku nitalala Bwana stahili. Oh, hapa nimesimama. Inua mikono yako mwambie Jehova, wewe ndiwe mwanzo udiwa, nipe msaada, nipe msaada. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, sina mwingine, Bwana, unastahili ewe Yesu, kuabudiwa, unastahili, wewe ndiwe Mungu. Safiri, safiri, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, wewe ndiwe Mungu,
ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
unastahili ili kuabudiwa, unastahili Baba na kuomba, stahili kuabudiwa Bwana, kuabudiwa, unastahili, hakuna mwingine.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Mwambie niokoe, unastahili. Kataa kunyanyaswa, kataa kunyanyaswa. Safiri kule waliweka vitu, mwambie Bwana, ninaomba ukombozi, naomba unikomboe. Just pray now, just pray now. Kataa, kataa madhabahu. Kila niona mtu akiomba, funga macho yako uombe, mwambie Jehova, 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 mtumishi wako amenena, nimesikia, naomba, naomba ukombozi, naomba ukombozi. I need your help now, I need your support. Hata hapo nyumbani mwambie Bwana, hata hapo Amerika, hata hapo Dubai, hata hapo Georgia, hata hapo mwambie Jehova, ninaomba msaada, naomba msaada, ninaomba Bwana unisaidie, mimi ni mgonjwa, nisaidie, niko na kansa, niko na mgonjwa. Oh God, hata hiyo pombe mwambie Jehova, nimeacha, nimeacha, sasa niachishe hii madhabahu, hii magonjwa iniondokee, iniondokee. Mwambie Jehova, nimekataa kunyanyaswa, nimekataa kunywa dawa za sukari, nimekataa kunywa dawa za presha, nimekataa kunywa dawa za figo, nimekataa, nimekataa kunywa dawa za uchungu, nimekataa. Arache, arache, come out. Kila madhabahu, kila madhabahu iambie ichomeke ndani yako, kila madhabahu waliweka, anza kumwambia Bwana, nikomboe leo, nikomboe leo.
Nikomboe leo, nikomboe leo. Unakombolewa, unakombolewa na ukakombolewa. Naona watu manyumbani wakianguka zikigaragara, nasema leo unakombolewa. Naona kule hospitali kule India, kila mtu aombe, mwambie Jehova, mwambie Jehova, saki, saki, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nilitenda dhambi, nilitenda, ni mimi nilitenda, niokoe, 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 nilitenda, nilitenda, niliua, niliiba, mwambie Jehova niokoe. Anasikia, mwambie leo, leo Bwana nikomboe, nikomboe. Oh God, oh God, wamekubali, na achilia moto, na achilia moto, natuma moto, natuma moto kwa anga yako, natuma moto, natuma moto. Moto, moto, ninaua chochote kile, naua, naua, naua. Roho za pombe zinakufa, zinakufa kwa jina la Yesu. Toka madhabahu, madhabahu walioweka naiondoa madhabahu za magonjwa. Come out devil, come out Satan, come out Satan, come out Satan. Ninaua, naua kile waliweka, shaka kaka kaka, nabomoa, nabomoa kila madhabahu ya magonjwa, magonjwa kwa tumbo. I declare in the name of Jesus, in the name of Jesus, come out. Ninaua, naua kile ambacho kinakula anga yako usivuruge kwa jina la Yesu. Roho ya kujiua, come out. Loka la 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 la, fire, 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 fire. Toka, toka wewe roho, roho ya uasi, come out. Navunja kila madhabahu, kila madhabahu ya kushindwa iondoke. Inua mikono, madhabahu ya kushindwa iboromoke, iboromoke, madhabahu ya kushindwa na kubomoa, na kubomoa. Anaenda mbali, anaenda mbali, anaenda mbali. I declare in the name of Jesus, chochote kile ninang'oa kile ambacho kilikuwa kinaua. We kansa, wewe kansa, pack and go, ile imebaki kansa, kansa la kaka kaka, nabomoa majini, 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 roho ya majini, roho ya majini, roho ya majini, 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 majini. Utake kusikia Mungu akitajwa na komboa, komboa sista zake. Roho ya kushindwa, come out, come out in the name of Jesus, come out. La kaka kaka kaka, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, ndiyo moto, ndiyo moto, toka, toa, toa, roho ya madeni, roho ya madeni, come out, come out, come out, come out, come out. Inua mikono, inua mikono, kazi, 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 na achilia moto, na achilia moto, leta hapa, leta hapa, moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Hey, moto, moto, ni moto, teketea, ni mwaki, ni mwaki, kila mapepo, la kakaka, toka, toka, toka ndani yake. I destroy now, I destroy you in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nabomoa madhabahu, madhabahu ya kushindwa, madhabahu ya kushindwa, boromoka, madhabahu ya kushindwa, madhabahu ya kushindwa. Leo, leo, leo ni leo, leo ni leo. Kimewaka moto, majini, majini na kukemea kwa jina la Yesu. Kila roho ikatae ile inakusumbua leo, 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 leo. Kila roho, kila roho inarudisha nyuma nyumba yako. I declare in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wewe mama barikiwe, inua mikono, inua mikono, come out, come out, you devil, you devil, you devil, you devil. Inueni mikono muombe, roho inaondoka, hiyo inakusumbua itaondoka. Shaka kaka kaka kaka. How many are you devil? Come out now. Leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo kwa anga, leo ni leo kwa anga. We ulioingia ndani ya huyu mama, elelelele, toa umasikini, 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 ufukara, ufukara, tamata, mtu akatae kansa. Shika, shika, shika kansa, kansa, shika, leta, leta, asiende, kansa, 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 kaya kansa, leta, shika mkono, shika mkono, kansa, shika hii, shika hii, kansa, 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 usikubali aende, usikubali, shika tu, kansa, shika, shika, kansa, kansa, usikubali aende, lele, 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 kansa, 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 shika mkono, leta hapa. Rahisi, ni rahisi. Basi. Yeah. Hivyo inafanyika hata kwako, hata kwako itubo inapona, inapona. Receive healing, receive healing, receive healing in the name of Jesus, in the name of Jesus. Teketea na moto, teketea na moto, teketea na moto, teketea na moto. Sabiri, sabiri, ndio hii moto, moto, kamata, toa, toa hapa, toa hapa, ya kaka kaka kaka. Lele lele lele. Toa. Uko ngapi ndani?
Mko ngapi ndani? Ndani mko ngapi? Mko ngapi? Mliingia mkule mali yake. Mliingia vile mliingia, mtatoka hivyo hivyo na muache maskini mwende naye. Toka. Toa yote. Toa yote kisirani. Toa yote. Mko ngapi? Mko ngapi ndani? Mko ngapi ndani? Mko ngapi ndani? Shika hii mkono. Mko ngapi ndani? Ndani mko ngapi mapepo? Mko ngapi? Na mliingilia wapi? Na mlikuja lini na masaa gani? Andika statement. Mko ngapi? Mko ngapi? Eh? Mko ngapi? Kai, msishike huyo. Shika alisiete. Acha, msikubali anguke. Pu. Msikubali. Eh, mko ngapi? Shikeni vizuri, ashike. Shika tu mkono hii na hii. Yes, yes. Akienda chini bwana, achukua pole hivyo, kwa kabisa hivyo. Ngapi? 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 Mko ngapi? Mko ngapi? Hata nina masaa. Mko ngapi ndani? Moto ndio hiyo. Kuna moto. Kuna moto. Kuna moto. Mko ngapi mapepo? Fungua huyu mama. Fungua huyu mama na mali yake na kufungua. 1 2 you are free. Jesus. Eh? Nini kinaendelea? Eh? Wewe kansa. Kansa na kung'oa kwa jina la Yesu. Hauna uwezo. 1 2 you are free. Achilia. Achilia. Wacha. Come out. Shika mkono. Toa, toa yote. Toa yote kansa. Wacha toa yote kansa. Tolea hapo kansa. Toa, wacha toe. Dokea kamera wewe. Kama toa yote. Haijalishi, leta tissue. Toa hiyo kansa. Ni kansa, hii ni kansa. Toa yote. Toa yote. Anaitoa kansa. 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 Asikuangushe kansa. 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 Kansa na kung'oa. 1 2. Ndio hiyo. Sipaguze hapo. Pale chini. Mko ngapi? Mmesubua mama. Mmesubua mama. Mmesubua mama. Mko ngapi tena? Leo hamtaki kuongea. Nazing'oa kwa jina la Yesu. Piga duru uende. Piga duru kubwa. 1 2 you are free. Mzee, shida ya mwili ilikuanza lini? Shida ya mwili ilikuanza lini?
Kama miaka
Tubo. Tubo. Simpatie microphone, unasubaa nini?
Ugonjwa wa mwili ilianza kitu miaka 30 25 imeisha.
Miaka 25. Daktari anasema ni shida gani?
20. Eh?
Anasema ni ugonjwa gani?
Ugonjwa mingi sana sana ni ya uchawi, kurogwa ni mambo.
Kwanza ulisikia kwa tumbo.
Tumbo nakuanga na uchungu, hata huwa nachukua kichupa maji, naweka maji moto, nafunika, alafu naanza kujichukua naye.
Kwa sababu unasikia baridi, unasikia baridi.
Na nasikia nachomeka.
Yeah. Sasa imefika mwisho.
Amen.
Hii imefika mwisho. Filisika. Filisika hapa, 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 filisika. Toa. Toa. Mko ngapi ndani? Mko ngapi ndani? Mko ngapi ndani? Mko ngapi ndani? Wachawi. Wachawi. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Pack and go. Pack and go. Pack and go. Pack and go. Na kung'oa. 1 2 you are free. Shh. Nasikia kama nini? Eh? Ufanye hivi nasikia kama nini? Nasikia kama nini? Eh? Uko? Asiku control. Uko free.
Lakini nasikia mwili haina nguvu.
Mshike, mshike. Ni kwa sababu nimekaribia asianguke. Zile nguvu niko nazo ni nguvu. Sasa nasikia naweza beba mtu. Sema ile kazi inateteka kwa huyu. Inateteka kwangu. Mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi ndani? Mko ngapi ndani? Eh, mko ngapi? Nani aliwatuma? Mnaniona? Mnaniona? Mimi ni moto. Nyoka. Toa hiyo nyoka. Toa hiyo nyoka. Kimbia! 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 Kimbia nyoka. One, kimbia. Geuza hapa.
Ugeze tu. Huo ni muhudhu. Nina kilo nyingi kumukira. Tuwezi kama uombe na uko na vitu. Wacha naye. Nguvu zako zimeisha. Nguvu zako zimeisha. I paralyze you now. I paralyze you now. Natumia, ondoka sasa. Natumia nguvu. Toka sasa. Go down. Go down. Go down. Toa. Nimekufungua. 1 2 you are free. Simama. Simama. Hii sio nguvu ya mwili. Habari yako. Habari yako. Habari yako. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Wewe unakusukuza kwa nini? Eh? Wacha nikufungue. Nikufungua. Mko ngapi? Wewe. Wewe. Nguvu zako zimeisha. Nguvu zako zimeisha. Shikeni hapa. Shikeni mlete. Shikeni mlete. Shika vizuri, shika vizuri. Shika vizuri. Shika vizuri. Eh. Shika mkono. Shika simu mzee ameshika. Hata mzee amepata nguvu. Shika hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, achilia sasa. Naomba udada kuanzia leo. Nimemfungua kwa jina la Yesu. Kisirani kiondoke. 1 2 you are free. Uko free in Jesus name. Walifuga. Unaitwa nani?
Neli Makena.
Eh?
Neli Makena.
Kwani ulikuwa na huduma? Eh? Eh? Eh?
Hapa.
Unasikiaga nini? Masikio yako. Eh?
Kitu yenye itatendeka na hotanga.
Ati kitu ya baita
Kitu yenye itatendeka na hotanga kwanza.
na itatendeka. Unaota na inatendeka. Sasa kile wanaua ni huduma. Shida yako ni nini? Eh? Eh?
Kazi.
Kazi na pesa. Kuanzia leo nimekufungua. 1 2 you are free. Sema fanya hivi. Sema mikono yako. Kuanzia leo mtumishi wa Bwana ameachilia baraka.
Kuanzia leo mtumishi wa Bwana ameachilia baraka.
Na kuanzia leo baraka zile waliiba nimezichukua kutoka kwa mtumishi wa Bwana.
Na kuanzia leo baraka zile nimezichukua kutoka kwa mtumishi wa Bwana.
Na kuanzia leo mimi ni tajiri na mimi ni nabii.
Kuanzia leo mimi ni tajiri na mimi ni nabii.
Kai sikukuwa watu tayari. Masikio yako ifunguka kuanzia leo. Hawezi anguka sasa. Sasa hawezi anguka. Masikio yako isikie sauti ya mbinguni kuanzia leo. You are free. Pokea mali yako sasa. Pokea pesa zako. Zile walikunyang'anya, chukua. Chukua. Chukua zote. Chukua. Chukua. Chukua pesa. Chukua pesa. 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 Pesa chukua. Chukua pesa. Wacha nikuonyeshe. Chukua pesa. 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 Pesa ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo pesa, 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 pesa. Pesa ndio hii. Ndio hii pesa, pesa ndio hii. Ndio. Najua ni kiroho sasa. Na mimi niko kwa. Pokea in Jesus name. Hii pesa umeangusha yako ile waliiba. Ile waliiba. Ile waliiba. Ile waliiba ndio hii. Ile mliiba yake ndio hii. Salimia mtu mwambie pesa. Sisogee hapa, sogea hapa tu. Ile kazi imetendeka leo. Na unasikiaje Mungu? Huko unaweza kutembea, unasikiaje?
Niko poa, naweza ruka.
Unaweza eburuka na huko ulikuwa unaenda na miti. Eh?
Niko poa.
Kwa sawa. Sogeeni hapa. Sogea hapa. Sikuje bio ni baraka. Si unaona huyu ameenda na zake na madeni ndio iko. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu hawa naombea mfalme ushindi. Kule kote wananitazama kanisani na dunia mzima. Baraka zako kule zilibua na magonjwa na laana zimeondoka. Leo ninaachilia baraka kwako na maneno ya nguvu ndani yako. Biashara yako ifanikiwe. Roho yote ya magonjwa iondoke. Kisirani ondoka. Kuanzia leo baraka ziko ndani yako. Receive. Fika macho tu, inua mikono. Receive.
Receive. Asha. Asha naye amefunga macho. Asha labda nitafute Asha. Sasa vijana mtukue. Tujipange. Tujipange kwa sababu sasa hii ni noma hii. Inua mikono yako. Baraka ziko ndani yako sasa. Chukua baraka. Chukua baraka sasa. Chukua kazi. Chukua kazi. Chukua kazi. Chukua kazi. Chukua kazi. Ndio, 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 ndio mjengo. Ndio mjengo. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Ngai ucio akigwa. Ni sijui takatia hapo nitafanya nini? Sasa ni nini? Leta. Ndio. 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 Toka, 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 toa, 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 toa kisirani, toa kisirani. Toa. Pokeeni baraka, nini baraka naachilia? Kwa jina la Yesu. Nang'oa kisirani, naachilia baraka. We, kwani kuna kitu?
Hakuna.
Mnataka nini?
Hakuna.
Mnataka nini? Mnataka nini?
Hakuna.
Mnataka nini?
Hakuna.
Mko ngapi? Mko ngapi?
Tulienda.
Nini mnafanya?
Hakuna.
Amka. Amka uende. Amka uende kuanzia na baraka zako nimezing'oa kule zilipo mapepo muondoka. 1 2 you are free. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai. Pokea baraka zako. Kenya na nchi zingine mingi, nchi mingi, chukua. Chukua. Chukua, receive, receive, receive. Maduka ya nguo, pokea. Pokea, pokea maduka ya nguo. Kenya na Uganda, Kenya na Tanzania. Pokea, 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 pokea. Ametoka Uganda. Come on. Receive. Yeah? Yeah. Receive. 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 Baka ameongea Kiganda. Yeah, Uganda tunakuja. Wake up in Jesus name. Sasa si utamuona. Sasa si shika sadaka. Shika sadaka yako. Hakuna mtu hajabarikiwa. Hakuna mtu hajakombolewa. Hakuna mtu hajabarikiwa. Kwanza niombee watu wale wakitaka kuokoka. Inua mkono moja yako kwa kifua. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo nimeokoka na nimekiri Yesu ni Bwana. Basi shetani, kazi yako nimekuacha, nimeenda kwa Yesu. Inua mikono yako miwili. Baba ni asante. Naomba watu wameokoka mfalme. Naomba kuvunja mikataba na maroho zote za giza. Kuanzia leo naachilia ushindi kwao. Baba mfalme, wakajengwe upya. In Jesus name. Sema amen. Tafuta kanisa inayoabudu kwa roho na kweli, uingie ulewe kiroho. Na kama uko karibu, tunakukaribisha kwa katika kisima cha Jesus Signs and Wonders International Church. Inua sadaka yako na fungu lako la 10 na matoleo yako. Baba ni asante. Naomba kibali isiyo ya kawaida. Asante Baba Yesu, kile umetupa, jina lako liinuliwe. Mikono hii ibarikiwe, wasikose wapate Bwana. In Jesus name. Sema amen. Shika sadaka yako hapa. Basi tuonane Friday kesha maombi, na Mungu wa uzima awabariki. Shalom, shalom, shalom. Dosh, dosh, shika chupa taska, shika kataska. E U.